Na sasa ni katika sehemu ya 117 ya Love and Secret, yani 117 ya Love and Secret, mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki wangu wote ambao wananitafuta wakiwa ndani ya TZ. Lakini kama wewe ni shabiki yangu nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vyema ukaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 then malizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 117 Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol. Basi episode ya 116 ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Ali aliweza kupigiwa simu na ujumbe wa sauti ulikuwa ametumiwa. Hatukujua ametumiwa na nani, lakini tulimuona kama vile mtu ambaye alikuwa amebadilika hivi. Ilikuwa ni majira ya usiku, walikuwa tayari kila mtu ameshaingia kulala kwenye chumba chake, lakini Sevda alikuwa amehisi kitu, alihisi kama vile Ali anatoka. Ni kweli aliingia kwenye gari yake na kutoka bila hata kumwaga Sevda. Sevda aliona hata siwezi kukubali hili, lazima nifuatilie. Alichukua taksi moja kwa moja akaanza kuifukuzia gari ya Ali kujua wapi anakoelekea. Basi moja kwa moja hadi katika klabu fulani hivi, majira ya usiku, watu wanaenjoy, wanakula bata. Sevda anashuhudia Ali akiwa anaingia katika hiyo klabu, akaambia paki hiyo gari mbele ya hiyo gari nyingine hapo. Basi kama kawaida katika ulimwengu duniani, wakati wao umelala, wengine ni kama mchana hivi, wanayarudi magoma, wanacheza muziki, wanaweka shida chini na wanarusha mikono juu. Haya ni mambo ya kwenye kasino bwana, hili bonge la disco, muziki fulani hivi amazing. Kuna picha ambayo alikuwa ametumiwa, aliambiwa mtafute huyu binti. Kwa hiyo akawa anajaribu kumtafuta, atamuona wapi? Na huyu dada biashara yake yeye ni kahaba, yani ni wale wadada ambao wanajiuza. Sasa sijui Ali anamtaka wa nini. Alivyoangalia aliweza kumuona kuna binti amekaa pale, akafananisha akajua ndio huyu ambaye namtafuta. Basi moja kwa moja akaelekea kwenye meza ambayo binti amekaa, akavuta kiti na kukaa pale ambako binti ametulia.
Merhaba.
Alimwambia habari yako?
Merhaba.
Alimwambia bali, karibu.
Ben de gecemi neşelendir
Nilikuwa natafuta kijana handsome wa kuniburudisha usiku huu. Sevda anafika pale anaona Ali amekaa na changudoa fulani hivi. Ilibidi ajibanze pembeni aweze kushuhudia.
Jackson.
Akamwambia nataka tuzungumze kidogo. Akamwambia niulize, niulize chochote kile.
sor. Cevabını merak
Hadi asubuhi ukitaka kuniuliza niulize.
sorar zaten.
Watu wananiuliza maswali na mimi nawapa majibu.
Yok, öyle bir şey.
Akamwambia sikiliza, sio kama hivyo kama unavyofikiria kwamba pengine nimekuja kufuata biashara. Akatoa wallet afakisha akamuonyesha.
Üstünden sizin
Akamwambia kwenye wallet hii kuna fingerprint zako.
sahibini tanıyor musunuz?
Je, unamjua mmiliki wa hii wallet?
Polis misin sen?
Wewe ni polisi ama?
Bak ben burada yasal olmayan sadece
Akamwambia sikiliza, kama unataka kunijaji kwa mazungumzo ambayo nimezungumza mwanzoni, naomba unisamehe. Mimi sihusiki na vitu hivyo, wala usinilaumu kwa chochote kile.
Hayır, hayır.
Akamwambia sikiliza, hapana, mimi sio polisi, wala usinifikirie vibaya.
Bakın, yıllar önce
Namtafuta mmiliki wa hii wallet kwa sababu ni ndugu yangu, tumpotezana miaka mingi sana.
ona
Akazama mfukoni akachomoa fedha. Sevda anashuhudia, anajua lo, Ali analipia mali, anataka kwenda kula mzigo. Akamwambia ni Ali amekuja kununua mwanamke huku.
bilirsen çok büyük bir iyilik yapmış olur.
Akamwambia chukua hii fedha na unisaidie kwa maswali ambayo nitakuuliza. Binti akachukua hela kwa sababu yupo kwa ajili ya pesa, akaisweka kunako. Sevda asema Mungu wangu, yaani Ali anakuja kununua kahaba kweli? Kweli?
Akaambia sawa, unajua mimi nina wateja wengi sana.
Ile düzenli.
Na wateja hao baada ya kuwahudumia, kwa sababu huduma yangu ninayotoa inakuwa moto moto, huwa wenyewe wananiambia chukua wallet na uchague kiasi unacho fedha cha fedha ukitoe. Kwa hiyo mimi huwa nafanya hivyo. Na hisi kakako pia atakuwa ni miongoni mwa hao watu. Nilimpa huduma kabambe.
Bu cüzdan
Baadaye akaniambia kwamba nichukue hela, lakini siwezi kumkumbuka ni nani kwa sababu ni wengi sana wanafanya hivyo.
Hiçbir şey hatırlamıyor.
Akaambia huwezi kukumbuka chochote kile. Hebu fikiria vizuri. Akaambia okay.
çıkalım mı?
Simama twende pamoja. Pengine naweza nikakumbuka huko tunakoenda. Sevda akajua ndo anaenda sasa.
Belki hatırlar.
Ilibidi awafuate pale pale. Akamwambia hebu njoo hapa.
Hiç
Unaenda wapi? Hivyo jisikia aibu. Sevda unafanya nini hapa?
Şuna bak.
Nikuulize unafanya nini hapa?
Senin ne işin?
Usiku kama huu. Huyu ni nani kwani?
Sen kimsin? Karısıyım canım.
Kaambia nikuulize ni nani? Mimi tumeoana muda si mrefu. Oh jamani, kumbe ndoa mpya. Kuona mtafuta mume wako hadi huku.
Bak seni gebert.
Kaambia nitakuua mimi. Kaambia Sevda hebu tulia basi.
Hep aynı terane.
Akamwambia unatakiwa umtunze mume wako.
Edemezsin.
Umeshindwa kumuhendo vizuri mpaka anakuja kututafuta sisi huku. Akamwambia nitakuua mimi. Sevda tulia basi, tulia Sevda. Alafu kisha dada akajikata. Akamwambia hebu tulia, nitakuelezea.
Neyini anlatacağım?
Ueleze nini?
Gecenin bir yarısı duruyorsun Ali.
Kila kitu kinaonekana hapo, ueleze nini? Umekosa nini mpaka uje kuwachukua wanawake kama hawa kweli?
Ama hoca diyorlar.
Alafu ni mwalimu kweli?
Sevda.
Akamwambia Sevda nisikilize basi. Mara akaja mtu mwingine akamwambia sikiliza binti, kama nashindwa kukulipa vizuri twende ukaenjoy na mimi.
Çıkalım. Ne kadar istiyor?
Nikakupe burudani kabambe.
Ulan
Huyu jamaa anaonekana ni mjinga mjinga, na kuachaje mtoto mrembo kama wewe?
ne kadar istesen al.
Akamwambia twende ukaenjoy nikakuburudishe zaidi. Ila namvuta Ali akampa. Tupa pembeni huko. Unasemaje wewe? Umchukue Sevda umpeleke wapi? Basi kama unavyojua klabu ukianzisha mambo kama haya basi ugomvi unakuja. Ambaye watafuta matatizo eh? Akasema mimi sitafuti matatizo, ila nahisi nyinyi ndio ambao mnatafuta ya matatizo.
Da buldunuz bile.
Akamwambia okay basi tuache. Ali, Sevda tulia.
Sevda sen
Wacha mimi niwashughulikie kwanza. Basi akahesabu namba zile akaziona ni namba chache sana zimsumbui. Anazimudu kwa kifupi. Jaribu bahati yake kapewa. Kuja kapewa ya tumbo. Akapewa naye moja. Anakuja akamzibua na glasi ya kichwa namna hiyo. Akaokota kibao fulani. Piga ya ugoko. Piga ya kichwa. Piga ya kichwa nyingine. Piga ya mbavu. Hakika walichezea kichapo kweli kweli. Hawakujua kwamba ni moto mwingine. Simisha na chupa. Bonge anajaribu lakini alipigwa pigo moja takatifu sana ambalo lilimpeleka mpaka chini. Huyu anajaribu bahati yake naye. Tupa kwenye meza huko. Basi mchezo ukawa umeisha namna hiyo. Sevda anashangaa, akamwambia twende Sevda. Ilibidi amtoe kwa sababu haya si maeneo yao. Sevda bado amekasirika.
Ya böyle kurtulamazsın.
Anaambia usikie kwamba umenisaidia hivi mambo yameisha. Hajaisha, niambie ulikuwa unafanya nini hapa? Akamwambia Sevda, mimi nilikwambia kwamba natafuta fingerprint za kakaangu, si ndio?
ya sana yapıyorum.
Hadi ya.
Akamwambia sawa. Kwa hiyo hapo ulikuwa unafanya nini?
Ay bir bak. Gerçek.
Naona unatafuta sababu nzuri kwa kujielezea. Akamwambia sikiliza, na sababu gani ya kuelezea kitu?
Hani ihtiyaç dinlesen anla.
Mpaka niombe msamaha kwa nini? Nielewe basi.
Arkadaşım Yakup aradı.
Akamwambia Yakubu alinipigia simu na akanitumia picha ya huyo msichana ambaye kuna fingerprint zake zinaonekana katika wallet ya kakaangu.
Kimin cüzdanını kadının parmak. Gelmiştim.
Kwa nilikuja kuzungumza naye.
Ya sana bir de o kadar saydırdım.
Akamwambia naomba unisamehe aisee.
Ya ne bileyim.
Moja mimi nilikufikiria vibaya.
Sandım. Kardeşin de çapkınmış.
Kwa hiyo kakaako ni mtu ambaye ananunua wanawake.
İş olur böyle kadınlarla.
Yuko hivyo. Sasa kwa nini anawafuatafuata wanawake kama hawa lakini?
Biliyor muymuş bari kadın?
Kwa hiyo amekwambiaje huyu mwanamke?
Maalesef
Anamfahamu? Akasema hapana. Aliniambia twende nje, anaweza akakumbuka. Baada ya hapo umekuja kuvuruga mpango mzima.
da sen geldin.
Ali sen hatırlayacak.
Akasema ni bora tu kwa sababu ungeenda nje angekwambia sikumbuki chochote, baadaye angesema na fly kupata kijana mzuri kama wewe, angekuchukua mngeenda kulala wote.
Neyse.
Basi twende nyumbani. Haya tumeshamaliza sasa hizi. Ali anaangalia, anajua kweli jamani, mwaka huu nimepatikana. Kama ni mke basi Sevda nimepata mke. Tunarudi kwa Duygu akiwa yuko ofisini na mamake. Duygu bado anaangalia angalia pale ofisini kwa pilot, pengine anaweza akamuona, lakini pilot hakuja. Anatamani kumpigia simu lakini hataki mamake ajue nini ambacho yeye anawaza.
Kwa sababu siku zote mbele ya mama yake anaonyesha kwamba hampendi pilot. Basi aliificha ile simu na akaamua kupiga kwa wiziwizi hivi ili mami asijue nini ambacho anachokifanya. Lakini akipiga ile namba anaambiwa kwamba mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye.
Anne.
Aambia mama,
Ben
mimi ninatoka kidogo, kuna sehemu naenda. Wapi?
bir arkadaşım.
Naenda kumwangalia rafiki.
Hangi arkadaşın?
Rafiki gani huyo Duygu?
Ne yapacaksın şimdi?
Akamwambia rafiki, sasa rafiki nitaenda kwa rafiki gani tena mwingine?
Tamam lazım. İyi tamam.
Basi sawa, nenda.
Ya babanı arabayla gelecek. Arabayı alıp gidersin.
Basi ka vipi usubilie gari? Akamwambia hapana, nitachukua taxi.
Görüşürüz.
Basi sawa.
Arabayı alıp gidersin. Yok yok hiç gerek yok.
Alimwambia asubirie gari, lakini alisema hapana, nitachukua tu taxi. Basi akatoka na kumwacha mama yake kwenye ile duka la madawa, pharmacy tunaita. Basi kuna taxi ilikuwa inakuja, ilibidi aisimamishe taxi. Taxi ikasimama, akaingia ndani.
Kartal'ı.
Akamwambia naomba nipeleke katika mtaa wa Kartal. Dereva mwenyewe alikuwa ni pilot.
Benim
Akamwambia lakini hiyo anwani unanipa ni ofisi yangu, ni nyumbani kwangu hapo. Ndio yuko anashangaa. Akamwambia wewe, ni hivyo.
ihracat.
Hiyo anwani ambayo unaonipa ni sehemu ambayo mimi huwa natunzia bidhaa zangu.
Sen kaç gündür neredesin?
Ulikuwa wapi kwa siku zote hizi?
Sen beni mi özledin?
Wewe ulinimisi? Yaani namaanisha ulikuwa unataka kuniona au ulikuwa unanitafuta, si ndio?
Beni mi görmek istedin? Ben bilsem gelirdim.
Ne alakası var ya?
Si ningekuja. Akamwambia najua hilo, lakini nilikuja pale niliona kumefungwa.
Depo. Bir bakayım dedim.
Kwa hiyo nikaamua nikutafute. Kwani kuna tatizo?
Tak dedim.
Umeona umpata kazi mpya, umekuwa dereva taxi. Kama kwani kuna ubaya gani kama ukiwa mteja wangu?
Olduktan sonra
Kuna ubaya?
sen şimdi ciddi ciddi
Kwa hiyo ni kweli ulikuwa unaelekea huko kwenye ofisi yangu, si ndio?
mı gidecektin?
Akamwambia ndio, nilikuwa na wasiwasi.
Ettim.
Ni ubinadamu tu nilikuwa nataka nitende. Kwa sababu sikukuona basi.
Adam dedim.
Yo yo.
Akamwambia hapana, hapana, umefanya vizuri.
Gayet iyi etmişsin.
Umefanya vizuri sana.
İyi tamam.
Basi vizuri.
İyi olduğuna göre.
Kwa sababu uko sawa, basi sina sababu ya kuendelea na safari na mimi nashuka.
İyiyim o zaman. Yolculuğumuz.
Naona safari yetu imekuwa fupi sana.
Vallahi takside gidilecek.
Akamwambia subiri, subiri kwanza. Akamwambia kwenye taksi kuna masharti.
O yüzden
Dereva ndio anaamua wapi kwa kukupeleka.
ne geç istersen.
Labda cha kufanya ushuke hapo, uje ukae siti ya mbele. Unasemaje? Akamwambia basi hakuna maneno. Hakuna matata. Binti akashuka na kwenda kukaa mbele na pilot ambaye amekuwa driver taxi size. Binti hajui kwa nini yote anayafanya pilot.
Hadi hazırsan çıkalım.
Akamwambia nimekuja kukufuata. Akamwambia kuna mambo namalizia malizia hapa, then baada ya hapo tutaenda.
Ama bak. Hı hı, tamam tamam merak etme.
Wewe tangulia, mimi nitakuja baadaye basi.
Ah.
Sevda, hivi una namba ya pilot?
Sen de mı? Yo. Ne güzel numarası.
Sina. Mimi namba yake ya nini?
Yapacaksın ki.
Unataka kufanya nini kwani?
Etmek için.
Akamwambia hapana, nataka nimshukuru tu.
Neyse.
Basi sawa.
Görüşürüz.
Tutaonana baadaye basi.
Ne yaparım işsiz kalırsam?
Anakumbuka yale maneno ya wale watu ambao walikuwa katika ofisi ya Uygar kwamba angalia mtoto huyu anaumwa, nina watoto watatu wananitegemea na wasomesha, tunaomba utusaidie.
Çocuk büyütüyorum. Mağduriyetiniz yoksa çalışacağım.
Na aliwapa ahadi kwamba atafanya kazi hiyo kadiri awezavyo.
Şu çocuğun yüzü gülsün.
Hapa na mtihani alishamdanganya Ali. Na muda mwingine ni bora useme ukweli.
Sevda,
Sevda,
iyi misin sen?
uko sawa?
Ali benim çok acil çıkmam lazım.
Dur dur.
Akaambia Ali, mimi nataka niondoke. Subiri subiri. Nini kimetokea? Unaenda wapi?
Babam.
Nenda kwa baba.
Babam rahatsızlanmış.
Baba ajisikii vizuri.
Geçmiş olsun. Neyi var?
Lakini si alikuwa yuko sawa? Nini kimemtokea?
Biliyorum.
Ah, ni hivyo tu.
Anksiyete bozukluğu.
Naona pengine amepaniki, ampata pressure.
Annem aradı.
Mama amenipigia simu.
Gidip bakıp geleyim.
Kwa nitaenda? Akamwambia subiri.
Ben seni bırakayım hadi.
Basi nitakupeleka. Ah, hapana.
Hiç gerek yok.
Hana haja kwenda kwenda mwenyewe.
Gidip gelirim. Uygar için diyorsan o şehir...
Kama una sasa na Uygar, Uygar hayupo, ameenda nje ya nchi. Kwa hiyo usihofu kabisa hilo.
Ben gidip bakıp gelirim.
Lakini nitarudi.
Ha, ne diyorsun?
Akamwambia subiri.
Ahmet'i.
Umesema kwa baba hayuko sawa.
İstiyorsun.
Hı hı.
Nimesema nitakupeleka.
Oğlum geç kalmayalım.
Basi twende, usichelewe.
Peki o zaman.
Sasa basi sawa. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 117 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Twende katika sehemu ya 118 kuweza kujua nini kinachoenda kutokea zaidi.